Ambayo Temba mwenyewe ataziweka kwenye platform fulani, atasema mweze mkazitafute. Mimi ninazo kwa sababu tu ya library yangu kidogo. Mtoto wa kienyeji unakumbuka nini?
Na bana jamaa kiboko rafiki.
Eh?
Bwana, hii siku nyingi mzee. Yaani nyimbo kwanza unaona haina mixing.
Yeah.
Ipo hii na nyimbo inaitwa Tunavoishi.
Tunavyoishi.
Yeah, hizi alifanya marehemu Complex.
Okay.
Yeah, kipindi hiko niko backyard. Meneja yangu wa kwanza alikuwa ni nani, Roy Mengi.
Yeah.
So wakati tumefanya, bahati mbaya Complex akafariki. So hatukuweza kumaliza mixing na hizi nilichukua kama demo. Kwa hiyo nikabaki nazo kama demo, nikaona acha niziweke kwenye album hivi hivi kwa sababu my producer ameshatangulia. Nilikuwa naweza kuzipeleka sehemu, no, nilikuwa siwezi.
Okay.
Nadhani kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana, hakuna mambo ya data, si mambo ya nini haya ya kuwepo. Labda uende kwenye kompyuta ukanyonye kila, kwa sababu Complex alipofariki pale studio kila kitu kikawa kimesha separate.
Okay.
Yeah, nikasema no, hizi nitaweka kama kumbukumbu ya mchizi zibaki kwenye albamu yangu. Chorus alikuwa amefanya Juma Jazz. Ni msanii ambaye nilikuwa namheshimu long time, miaka kabishi 18 au 15 mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah, Juma Jazz yupo, unajua wakati fulani alikuwa anataka kurudi tukawasiliana na nini, lakini sijajua, mara nyingi ni mtu wa biashara biashara fulani.
Yeah, yuko Kariakoo pale anafanya biashara za vioo.
Na jamaa yuko vile vile Juma Jazz, ushakutana naye yani sio
Na bado na vitu tunawasiliana sana.
yuko vile vile hajabadilika.
Yeah.
Very interesting kabisa. Sawa. So Temba, nataka uniambie your time ndani ya TMK wanaume, how ulikuja kujoin kwenye ile familia, and that was most powerful yani music family ambayo iliweza kudominate Bongofleva yani.
Kujoin TMK kwa sababu wale members wote walikuwa ni rafiki zangu. Tume struggle nao muziki, kila mabraza KR, D Chief, Kibra Nature, rafiki tumesoma wote shule. Yeah, Kalama tulikuwa wote kipindi cha Manduli Mobu wako na Gangu Mobu wana struggle kutoka, tumeshiriki kwenye mashindano, nakumbuka Vingunguti huko wako washindi wa kwanza walichukua feni, sisi na mimi na yeah, sisi na kwanza alichukua feni.
Du.
Muulize inspector atakwambia, muulize Kalama atakwambia.
So mchezo
Sisi tulikuwa washindi.
mshindi anachukua feni. So
Sisi tulikuwa washindi wa tatu nadhani wa nne. Tulichukua pass kitu kama hicho nakumbuka. Vingunguti hiyo pale relini unaingia kushoto. Usicheke mzee baba, tumetoka mbali man.
Yeah, najaribu kufikiria jinsi ambavyo yani mshindi unakula pasi.
Kwa hiyo wale
So hiyo pasi sasa mlichukua moja au mbili?
moja mbili ya kupe nani na kuhusu nani? Kwanza mashindano mnashiriki mnalipia.
Maana kundi mko wawili. Okay.
Yaani mnashiriki mnaingia kushiriki mnalipia.
Yeah.
Shilingi 3000 kipindi hicho nadhani kwa 3000 kipindi hicho. Kwa 3000 kila naisha.
Da, I say.
Yeah, ilikuwa ni njia moja hapa kwanza. Kwanza mnaenda, tulikuwa tunaondoka na gari.
Lakini unajua ile kushinda, yani it's not about zawadi, it's about kushinda tu.
Tunaondoka na gari mpaka pale Tazara na Dala kipindi kile Tazara kwenda huku rough road ile.
Yeah.
Tulikuwa tunatembea sasa kwa miguu, unatafuta Vingunguti.
Yeah. Okay.
Mnamaliza kule saa 9 na kumbuka siku ya finali ilitokea ugomvi, zilipigwa chupa kishenzi.
No.
Sema kwa sababu ndo tunajulikana tumeimba nini, ndio ilikuwa aweni yetu, kwa sababu wale washiriki wa kule kuna kundi fulani kwa Vingunguti sio kunaitwa jina gani. Wale katika wale best 3 wale wakuwepo. Masela wakaona watu kinukishe, Watu wa nyumbani watu kinukishe, piga vyupa kinoma, kwa sababu sisi tulikuwa sisi manguli nini manduli magangwe manini tunajulikana kwa sababu tuko shule tushaingia kwenye matamasha kibao, tukajua hata wakitupiga huku kwao tunawasubiri watakuja.
Ah, watoto wa nyumbani wakaa, okay. Yeah, wakaa hawapo.
Kama wanakuja Kinondoni watakuja jitegemee, au tutawasubiri Kibasila.
Watakuja. Yeah.
Kipindi kwa unaona ukumbi wa Kibasila ule, kipindi kile Temeke ndio ulikuwa ukumbi mkubwa, lakini sasa hivi kupeleka ule ukumbi pale, yani unaona da, yani hata hewa haitoshi.
Yeah. Hata haitoshi ya kweli.
Kwa hiyo nimejoin TMK ni kwa sababu ya marafiki na uwezo wangu vile vile, naona muziki vile vile, kwa sababu nimekuja pale nilikuwa na tayari na Maskini Jeuri na Mpenzi na Kumaindi. Zilikuwa ni track ambazo na uwezo wa kusimama stejini peke yangu, nikalisimamisha kundi na kulipa heshima. Na hiyo nayo ilisaidia.
Yeah.
Said Fella aliamini uwezo wangu, tukaingia, kwa sababu dhumuni hasa alikuwa ni kuitangaza TMK na kuitetea wilaya yetu kupitia muziki, na tulifanikiwa kwa sababu wapinzani walikuwa tunashindana nao walikuwa ni watoto wa kishua upanga wale walamba lips wapaka poda.
Okay. Yeah. It's cost. Kwani mpaka leo bana una wamaindi unaita wapaka poda?
No, kipindi kile wakakaa tuliwakalisha
Au una bwana Ambwene, unamsikia huyu jamaa huyu na Snare alikuwepo hapa couple of weeks ago and
wanangu wote. Maneno kwenye mic
of course, yeah. Of course Ambwene naye hajafika hapa kwenye The Classic pamoja na mbunge wa Muheza, so watakuja kutuzungumzia pia, manake za kwao ilikuwa ni story fulani ya kuchekesha sana.
lazima tujigangwe.
By the way, lakini wewe haukuwa member ambaye ulikuwa una vita sana kama ilivyokuwa Snare. Yani Snare hakuwa na vita sana na pande ya TMK, na wewe haukuwa na vita sana na East Coast. Sijui ni nini, yani haukuwa, kwa mfano kama unajua mtu kama Nature alikuwa kama kina KR, hata mashairi yao unaona hawa yani wana vita kweli, yani iko ndani kabisa kwenye uvungu wa moyo yani.
Yeah, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa sio mwanzilishi wa TMK. Mimi TMK nilienda kuomba substitution.
Yeah, ulihamia.
Yeah, nikaingia pale nikajoin.
Yeah.
Yeah, na mara nyingi wakati na kwenda mimi ukiangalia mashairi yangu mwanzoni yalikuwa sana yanatukuza sana amani na urafiki na kukuza. Nilikuwa naweza kuimba chochote nachotaka.
Yeah.
Lakini wakati naingia sikuwa na ile spirit kwamba ya kuingia kumshambulia mtu. Nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Nilikuwa na uwezo, lakini nilikuwa naamini amani ni bora kuliko vita.
Yeah, amani ni bora.
Unajua vita kuimaliza inachukua muda sana.
Yeah.
Kuna wenzetu wanapambana mpaka sasa hivi. Wana jasho linatoka, machozi yanatoka. Jasho linatoka, machozi yanatoka.
Yeah. Na damu pia.
Yeah, na damu. Lakini all in all tunashukuru Mungu, muziki umekuwa, umefika mpaka hapa ulipo. Tunaendelea kupambana.
Your stories na TMK ziko nyingi sana, na ndio maana leo nimegusa upande wako tu kule ulikotokea mpaka hapo.
Yes.
Kwa hiyo upande na TMK tutakualika part 2 nyingine, kwa sababu the classic lazima watu warudi. Unajua kuna wewe utarudi, Kalapina, Master J, wote hao. Kwa sasa kwa sababu una hii new project kidogo nataka tuigusie na nisikudhulumu muda wako pia wa kuizungumzia hii.
Yeah. Hilo nao neno.
So mchezo.
Yeah, long time. Ni 98, 99.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nakumbuka nirekodi niko sekondari, nirekodi niko form 3, form 2.
Eh bana, kumbe ilikuwa bado unasoma kabisa.
Yeah, nilikuwa shule nasoma hii kwa sababu hii nyimbo nilimwandikia rafiki yangu mmoja aitwa Wile Nali, sasa hivi ni askari wa jeshi, ni sergeant. Yeah, nilimwandikia nikampa, akaenda kalipa kwa Mika Mwamba. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni 135,000 pale FM pale karibu na makaburi pale. Yeah, tumefika pale kwenye kurekodi, akawa anaweza kuingiza verse ya kwanza, verse ya pili namsumbua pamoja na chorus. Kwa wakati namuelekeza kipigia, tulikuwa tunakumbuka studio ukilipia unalipia muda. Ilikuwa ni lisali moja na nusu kwa hiyo pesa ambayo tumelipa.
Mzee Mwika alikuwa anafanya kiulaya Ulaya.
Ilikuwa ngoma ngumu hiyo pale nje kwa kuna mama mmoja, yule mama bwana alikuwa ni mkuda, yeye anacheza na muda tu. Ukifika anakuja, jamani nimebakiwa na dakika 35.
Hey.
Alafu hapo ndo tayari kuna verse moja imeingia, bado chorus, bado verse ya pili. Sasa kati namuelekeza Mika Mwamba kaniambia, bwana sikiliza, cha kufanya wewe Temba, kama unaweza wewe maliza hii, huyu mwenzio atakuja kufanya nyimbo nyingine. Basi nikamwambia Wile, kama vipi wewe kausha, kwa sababu yele itapotea bure. Acha mimi ninyoshe. Nikapiga one take verse zote mbili zile. Nikapiga kwenye chorus nikanyamaza kwa sababu game nyingine kwa unaacha gap. Nikaja nikapiga verse ya pili, nikaja nikapiga chorus.
Eh bana, kwa hiyo hizo zote ulipiga one take tu.
Yes. Yani verse zote mbili nili Ya sasa kipindi hiko tena mtu una njaa njaa mwalimu tena.
Ilibidi ukimbizane na muda yani.
Lo, acha kabisa. Basi ndio hivyo bwana, tukanyoosha ngoma tukaifanya, tukairelease, ikaja ikaleta mapinduzi katika maisha yangu na ikaleta mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya muziki.
Yeah.
Mpaka leo tuna uwezo wa kusema kwamba muziki umekuwa na sisi tumepeleka pale ambapo mpaka sasa hivi ulipo.
So yule jamaa ambaye ulimpeleka, ambaye ndio ulikuwa umemwandikia wimbo, ikawaje sasa yeye?
Sasa akalipa tena nyimbo ya pili kwa inaitwa Wananichanganya. Tukaenda tena akashindwa tena.
Kwa hiyo ile wananchanganya pia ilikuwa ya kwake.
Yani ilikuwa mimi ni kazi yangu ya kuandika, yani namwandikia, namtengenezea chorus, kila kitu, akashindwa, nikanyosha tena mwenyewe kwa sababu tukawa ni marafiki. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku kama ajifanyia yeye ndo meneja wangu. Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sasa.
Yeah.
Sababu Mika Mwamba alitupa nafasi na yule mama pale ambaye alikuwa ni mhasibu, akasema bwana next track tutawapunguzia, mtafanya 75,000.
Yeah.
Njooni. Nikamwandikia, tumefika pale tena yale yale. Yeah, kwa hiyo tena nikanyosha tena Wananichanganya. Wananichanganya nao tuli release, lakini haikuwa hit song ya kuifikia kama hii Mpenzi na Kumaindi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo namshukuru sana Wile Nale, aliniweza kunipush kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni kipato.
All right.
Yeah, na yeye alikuwa na uwezo na zile pesa zake ndio ziliweza kufanya mimi nikasurvive. Lakini kwenye matamasha nilikuwa naenda naye na naamini kile ambacho nilikuwa nikipata tuligawana na chake kilirudi.
Okay. Kwa hiyo alipata chochote kitu, sio?
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa kipindi sikumtupa.
Hukumtupa.
Kwa sababu kipindi mimi nilikuwa secondary hostel, yeye alikuwa anakaa kwenye kota za jeshi huko.
All right. Yeah. All right.
Kwa hiyo nikipata matamasha kati mimi naruka ukuta na kwenda ya Billicanas huku Silent Inn, kipindi niko Mwenge huku wapi, nilikuwa naenda naye.
Yeah. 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 Okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni Classic Jam of the Hour number 2 kutoka kwa Temba, inaitwa Nakumind, na kama ambavyo uliweza kuisikia ilikuwa inamhusu mshikaji mwingine kabisa, lakini Temba akaamua kuinyosha yeye, na kama ilivyokutana alitupa story kwanza ya Manduli Mob, ametupa story pia ya ngoma ile ya Nakumind ilivyokuwa na nyinginezo.
Temba, moja kati ya stories ambazo zimekuwa zina watu wengi wanapenda kuzijua. Unajua, naona hata ikitokea kwenye picha zako umevaa mavazi ya kijeshi kama flag zile na nini. Wanaitaga combat vijana huwa wanasema bwana huyu jamaa anavaa za kijeshi na nini, lakini kuna wengine wanasema jamaa alikuwa msoldier bwana, alikuwa mjeshi, si unajua na nini. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana, wengi walikuwa wanataka pia kufahamu your time kutumikia taifa katika upande wa jeshi. How was it? Ilikuwaje? Ukatokaje pia na kila kitu?
Kwanza wanatakiwa wakawa wakijua kuona mimi nimevaa yale mavazi sio na wao wavae. Wenyewe wazungu kwamba don't try at home.
Don't try this at home, sio?
Don't try this at home.
Sawa sawa.
Sio kila kitu unaona unajaribu tu, hapana.
Yeah.
Yeah, ukiangalia hata mimi navaa vile kwa sababu nina sababu, hata nikiulizwa na wale ambao wanajua naweza nikajibu. Wao hawajui. Mimi sikuwahi kuvaa nguo ya jeshi la Tanzania.
Sawa sawa.
Leo bwana, ni kosa kisheria. Navaa nguo ambazo zinafanana na jeshi. Zile nyingine ni za jeshi la wanyama la South Africa, jeshi la wanamaji la Marekani.
Zinafanana na jeshi. La America, yeah.
Siwezi kukiuka taratibu nikavaa uniform ya jeshi la nchi yangu wakati mimi sio askari.
Sawa sawa.
Nilikuwepo kule, nimeshatoka. Na bahati mbaya mimi sikuajiriwa kuwa employer kwenye jeshi.
Okay.
Yeah, nilikwenda nikafika time nikatolewa unfit. Yeah, nikatoka unfit. Unfit ni yule mtu ambaye una vigezo vya kiafya.
Unfit, yeah.
Unfit, yeah, nikatolewa. Lakini bado na pain ndani ya moyo wangu kwa sababu nilitumikia. Kuna time ilifikia nibakisha siku 9 kuapa nitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu nikaondolewa, nikaenda tena sehemu nyingine nikatrain tena, ikabakia miezi 2 kuapa, nikatolewa.
Eh bwana.
Nikaenda tena sehemu nyingine nikatrain, ikabakia siku 15 kuapa, nikatolewa. Kwa nimekwenda sehemu 4, ni train Mafinga.
Du. 4 times.
Yes.
Eh bwana.
Nikafika time nikaona sio zali kwa sababu
Lakini ilikuwa ndani ya moyo kabisa kwamba jeshi ndio lilikuwa kitu ambacho nataka kukitumikia kabisa.
yes, kwa sababu nilishaona kwamba maisha yangu sasa inabidi niyaweke hapa, kwa sababu basketball ilikuwa is a part of my life. Ikanichukua pale ikanipeleka jeshini, nikapewa nafasi ya kipekee. Marehemu Makame Rashid alitupa nafasi, tulichukua ubingwa wa Tanzania, tulichukua ubingwa wa nchi, tukachukua ubingwa wa mkoa, tukachukua ubingwa wa klabu bingwa JKT.
Kwa timu gani hiyo ya jeshi? JKT au sio?
Yeah, tulichukua champions zote za Tanzania.
Okay.
Yeah, tukaenda Uganda, tukaenda Kenya, tukaenda Rwanda, tukaenda Burundi. Kote huko tumecheza na tumecheza Kenya.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna vigezo, mimi, Kisoki, Ashrafu, Manimani na my brother Mkumbo. Wenzangu wote wako kule, kasoro mimi, Ashrafu na Kisoki.
Okay.
Kisoki yeye hakwenda, mimi na Ashrafu tulitolewa.
Kisoki hakuwa interested.
Yeah, hakuwa interested, akasema mimi hapana, hapana, siendi. Kwa hiyo tuna mambo mengi naweza nikazungumza ya huko ambapo nilikuwa nimepita. Kwa hiyo
So Temba, unaweza ukashare nasi ama kuhusu hiyo unfit. Unfit ilikuwa ni wamake, kuna wengine wanasema Temba walimkuta na tattoo.
yeah, nilikuwa na tattoo. Ukizungumzia unfit, unfit ziko nyingi. Ukiwa una unyayo bapa ni unfit.
Okay.
Mimi niliondolewa na tattoo kwa sababu kipindi kile sisi tunaingia, ililetwa sheria mpya ndani ya jeshi. Tulikuwa tunachukua mara nyingi sisi jeshi la Tanzania tunakuwa sheria za Uingereza na China.
Okay.
Yeah, kipindi kile tumeingia sisi ililetwa sheria hizo za Uingereza. Kwa hiyo ukiwa na alama mwilini, hii alama inaweza kusababisha wakati wa vita ukichukuliwa mateka alafu ukaporonyoka, wale waasi wakajua mtu fulani aliponyoka alikuwa na alama fulani mwilini, labda ya nge au ya msalaba. So tukipeleka wale mfano makomando kwenda kufanya upelelezi kwenye kikosi fulani, tukimuona mtu fulani bajabili bwana ndio yule yule alikuwa na alama ya nge mwilini au na alama ya msalaba.
Okay.
Ehe, sasa hawa ndio wale ambao tuko tunawataka. Kwa hiyo anaweza karudi kule akatoa siri.
Okay.
Akasema ndio wao. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni sababu moja hapa kutolewa. Lakini ilikuwa niko physical, kiafya na kimwili.
All right.
Sababu iliyonitoa ilikuwa ni tattoo.
Okay.
Lakini ukiangalia unfit pale unapopewa fomu ya unavyopewa fomu ambayo ina tatizo lako. Mimi nakumbuka kipiga tunatolewa kwa kuna vipengele kitu kama 46. Ilikuwa ni vingi, kisukari, HIV, pressure, magonjwa mengi yale ambayo yanaweza kukufanya yani hata mtu akitokea nyuma yako labda hoja muona akifanya hey, unaweza ukafaint ujue, unaelewa vitu kama hivyo na vitakiwi, uweze kukimbia mbio ndefu, uweze kuwa mvumilivu, uweze kusimama kwenye jua masaa 9.
Okay. Okay.
Unajua tunapiga parade unasimama hata masaa 8 9. Umeelewa bwana? Hata bila kunywa maji.
Unaangulia mmesimama kuanzia saa 12, mheshimiwa anakuja pale saa 8. Mheshimiwa hutubie mpaka saa 12, unaondoka pale unaenda kukutana na chai, chakula cha mchana na cha jioni. Kwa kama mwili wako
Okay, sawa. So basketball pia, basketball ulikuwemo kwenye timu ambayo imechukua vitu vyote vya ubingwa wa taifa, sijui ubingwa wa nini wa nini. But nayo kidogo ukafika muda wenu ukaona kama mieyusho fulani hivi, au ni mziki ndo
No, haikuwa mieyusho kwa sababu nilikuwa na struggle kuangalia maisha yangu wapi yatanisaidia.
ulizidi nguvu basketball?
Yatanisaidia kwa sababu nilikuwa napambana na elimu. Nilikuwa naendesha farasi naweza nikasema watatu kwa wakati mmoja.
Yeah.
Na hiyo ni kitu hatari, unaweza ukachanika msamba. Nisome, nicheze basketball, niangalie na muziki. Lakini kuna time ikafika nikasema basketball itanisaidia kwa sababu nilipata time nikawa nasoma bure. Mheshimiwa Kipingu alinichukua wakati nasoma Nuru ya Kini, nilikuwa mchezaji bora wa wilaya ya Temeke. Akaniambia bwana njoo shuleni kwangu utasoma bure. Sasa wakati Makongo na Temeke ni mbali. Nikaomba nikae hostel, akaniambia hostel hapana, inabidi ulipe. Nikasoma mwezi mmoja, ikaja nini offer ya unahitajika jitegemee.
Jitegemee, okay.
Utasoma.
Hiyo yote ni kwa sababu ya basketball tu. All right.
Yes, kwa sababu nilikuwa mchezaji bora wa wilaya wa Mwiseta. Yeah, wakati nasoma Nuru ya Kini nilikuwa best scorer na nikawa mchezaji bora wa wilaya.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata ile nafasi nikawekeza nguvu zote kwenye basketball. Nikaenda pale jitegemee, nikawa captain. Yakaja mashindano pale nikawa mchezaji bora wa tena wa wilaya. Nakumbuka kipindi kile Mheshimiwa Makamba ndo alikuwa mkuu wa mkoa. Akaja akanipa zawadi pale shule. Tukachukuliwa baada ya kuwa mimi mchezaji bora, mimi na Kisoki na wale wenzangu ambao tulikuwa tunacheza timu ya shule, tukaenda tukaongeza nguvu kwenye timu ya jeshi.
Okay.
Timu ya jeshi kwa mara ya kwanza ilikuwa inashiriki kwenye klabu bingwa ya no, ilikuwa inashiriki kwenye ligi ya basketball ya Dar es Salaam. Tulipoingia sisi wanne pale tukachukua champion ya Dar es Salaam.
Okay. Ya Dar es Salaam.
Ya tukaendelea tena tukachukua champion ya mkoa, ya no, ya Tanzania nzima. Ya tukapata nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa ya Afrika Mashariki. Yaani zile klabu bingwa ambazo zinakuwa katika kila nchi, zile moja mbili zinachukuliwa zinaenda kushiriki. So tukaenda Nyayo Kenya, Nyayo Stadium tukashiriki, tukawa washindi wanne nakumbuka.
Okay. Okay.
Yeah, washindi wanne tukapata nafasi tena kwenda kushiriki Rwanda. Bahati mbaya Rwanda wakati tunakwenda tulichelewa kuvuka boda pale kwa sababu kipikio kule kuwa na matatizo yale ya maafa maafa nini, tukachelewa kupata escort. Kwa hiyo tuliingia pale Rwanda tukakuta games zimeshaanza na sisi tulikuwa nyuma ya masaa, tukakuta wenzetu waliotangulia wameshacheza mechi mbili. Taratibu na kisheria huwezi kukuta mwenzio ametangulia mechi mbili na wewe ukashiriki.
Okay.
Kwa hiyo tukaomba tucheze kama bonus game. Tukacheza, bahati mbaya tukarudi Tanzania. Lakini tulikuwa tunaamini kwamba tungeshiriki yale mashindano tulikuwa tunaweza kuishangaza East Africa. Sababu ilikuwa ndio tulikuwa tuna nguvu vijana na sisi tumekuwa mabingwa, na kule Kenya tulishiriki. Wale wale tulikuwa tunacheza nao Kenya, tulikuwa tunaenda kukutana nao kule. Kwa hiyo makosa ambayo tuliyafanya kule Nyayo Stadium Kenya tulikuwa tunaenda kupambana nayo na tulisharekebisha.
Okay. Okay.
Lakini bahati mbaya hatukuweza.
So ni kama ilikuwa isivyo bahati, yani kwamba when the time ambao ulikuwa una play basketball kulikuwa hakuna opportunities za vijana kwenda nje kama ambavyo labda mmoja kati ya wachezaji wa Tanzania walipata na nini. Maybe your time na jinsi ambavyo ulikuwa una perform vizuri ungepata chances, because nakumbuka Tanzania tushawahi kutoa mmoja alicheza South Africa, ukiachana na Dula ambaye amecheza cheza.
Yeah, walishakwenda kina Gwantwa,
Yeah, kuna yule jamaa alikuwa big fulani alikuwa anachezea Paza, anaitwa nani, John nani yule?
Mutombo, nani alifariki.
Alifariki yule jamaa. Alikuwa South Africa alicheza yule jamaa. Bonge la mtu hivi namkumbuka. Yeah.
Yeah, lakini alikuwa sio Mtanzania, yule alikuwa ni Mkongo.
Ah, alikuwa Mkongo yule.
Yeah, yule alikuwa ni Mkongo yule, alikuwa anaitwa
John, kuna jina lake la kwanza ni John, si John nani, si Yeah.
yeah, huyo huyo alikuwa giant fulani. Yeah, sana nasikia alikioga some poison kwenye food.
Yeah, story hiyo, yeah.
Sababu walikuwa wanaamini atatusua.
Atatusua ya. Alright, safi.
Yeah.
Bana, story ya Temba, Temba nafikiri sasa unaweza ukaelewa vizuri. Temba ni one of the best basketball players ambao wamepata kutokea Tanzania.
Alikuwa anaitwa John Tambwe.
John Tambwe, yes, John Tambwe.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukajua sio mziki tu peke yake, na kwenye basketball alifanya vitu vikubwa sana kiasi cha kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa.
Alafu kuna kingine Jabiri watu walikuwa wajui, nilishapataga timu Mombasa.
Yeah.
Kuna rafiki yangu anaitwa Alban yuko Sweden.
Yeah.
Yeah, kuna timu ile ilikuwa inanihitaji. Sasa kipindi kile inabidi ufuate utaratibu unavyotakiwa. Akaja na watu wakanichukua, tukaondoka bila kufuata taratibu za basketball za Tanzania.
Okay.
Nilipofika mpakani Namanga, no sio Namanga, ilikuwa ni Ororo, nikakamatwa kwa sababu nilikuwa naondoka sina passport, afu nilikuwa ni mwanafunzi.
Ile kadi ya CCM ilikuwa kipindi inafanana na passport. So nikaibeba ile kile kitabu chako
Ukaleta magumasha.
bwana, nikaisha mwanangu pale.
Bana.
Nikaisha pale, gari kapigwa chini watu wote, kaambia bwana huyu jamaa mmembeba na passport hivi sana. Kumbuka kuna mzee mmoja alikuwa anakaga pale boda pale, alikuwa aifa kama amelala hivi, amekaa kwenye vile viti kama vya wagonjwa, kumbe aniangalia.
Okay.
Napita tu na meya, ndio kijana njoo hapa. Kwenda passport yako iko wapi? Nikatoa kile kibeti cha CCM kile. Naonyesha ndio kama passport. Akaniambia njoo hapa. Kwa sababu ile basi ilikuwa ndio nilibeba mimi na mimi ndio makosa, ikabidi basi zima watu wote wakashushwa, likageuza nikarudishwa mimi mpakani mwa Tanzania. Bahati nzuri nimefika pale boda ikawa imefungwa kwa sababu ilikuwa ni kama saa 8 usiku. Saa 8 au saa 6 kipindi basi ya safari usiku. Wakanikabidhi pale kwa walinzi, nilale ile asubuhi wanikabidhi kwa immigration. Pasa pale washikaji tena kipigia na muziki nao naimba, watu wanajua huyu jamaa msanii, nikajitambulisha.
Hapo tayari ishatoka na kumind hapo.
Yeye ilikuwa imetoka na kumaindi na maskini jeuli, wanajua.
Okay. Yeah.
Sasa na mimi nilianza kuwaambia, wakaambia sikiliza, usiwe boya, njoo huku hapa, toroka hapa.
Okay.
Waliniwekea meza nikalala juu ya meza hiyo. Nikatoka pale, wakaniambia basi sasa kufanya hapa wewe una hela? Nikamwambia hela sina. Kwa sababu nilikuwa na begi, wakaniambia uza nguo. Nilikuwa na shati langu fulani jeupe la Tommy Hilfiger, kibe Tommy na tamba.
Tom, yeah.
Afu na tracksuit yake. Yaani na shati Tommy na hii.
Yeah. Na,
Jamaa akaniambia itakupa shilingi 4,000, itakusaidia hii mpaka ufike Tanga.
Du.
Basi nikauza asubuhi, nikachukua basi nikasepa. Kafika Tanga, nikakutana na mwanangu mmoja aitwa Kisanta, alikuwa anaumwa, nakumbuka alifanyia operation ya hernia.
Yeah. Yeah.
Nikapatafuta kwao tena kipigo simu sina, nikaulizia tu Kisanta, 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 kwa sababu alikuwa anacheza basketball, ngaenda kwenye viwanja vya basketball jioni.
Yeah, yeah.
Wale watu tunafahamu, kanipeleka mpaka kwao kwenye koti za railway, nikakaa kwao, mama yake akanisaidia, akanipa nauli, nikarudi zangu nyumbani.
Very interesting story.
Yeah.
Bwana, huyu ni Mheshimiwa Temba na tuko naye hapa kwenye The Classic leo. Tumeangalia pande ya kwanza ya mziki, tukarudi kwenye basketball pia, alafu tutarudi tena kwenye mziki. Lakini kwanza sasa hivi